Huyu shujaa wa wokovu ni Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwanza atakufurahia ukishikamana naye, na atoacha kukufurahia tu, atakushangiliza. Haleluya! Na atoishia kukushangiliza, ila atakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Maana yake nini? Kwenye shida na raha, shujaa wa wokovu atakaa na wewe. Na ukishakuwa na shujaa wa wokovu, ukiingia kwenye ulingo wa vita, kila utakapopiga lazima utafanikiwa au utafeli. Kwa nini? Yeye ni shujaa, ni shujaa wa wokovu. Lengo lake anakusanya nafsi yako iachane na mateso ya dunia, iachane na dhambi ya ulimwengu, iachane na hali ya ulimwengu, ikuambatanishe na hali ya kimbingu. Maana utakuwa sio yule ambaye amegandamana na mambo ya dunia. Utakuwa ni mtu ambaye umeshikamana na mambo ya mbingu. Yaani habari ya kumtumikia Mungu kwako itakuwa ni sawasawa na maji ya kunywa, wala utakuwa na ghasia. Ukisikia habari za Bwana utaona ndiyo maisha yako, maana pasipo habari hizo hakuna maisha mengine. Shujaa ataingia ndani, atakufanya kuwa kiwango kingine. Hata kama ulikuwa hujisikii kutembea naye, atakupa nguvu ya kutembea naye. Hata kama ulikuwa uwezi, atakupa kuweza. Kwa maana anachokitafuta, anaitafuta roho yako. Anatafuta roho iliyokufa ili aweze kuisha roho, kuifanya roho ambayo haiwezi kuipa nguvu ya kuweza tena. Ndio nakasema amekuja kurejesha tumaini tena lililopotea. Amekuja kupatanisha ndugu na ndugu. Amekuja kurejesha neema ile ambayo iliondoka. Kitu ambacho kilibeba wokovu kikaupoteza ni dhambi. Shujaa wa wokovu akabeba machungu na maumivu na mateso ili aturejeshe neema mahali ambapo shetani alibeba akaiondoa. Kuturejesha mahali ambapo hatukustahili kuwepo, maana yake tusingelikuwa hai. Asubuhi, mchana, jioni, anachokiwaza shetani kwa maisha yako, yani wewe aharibu nafasi ya wokovu ulionao.